Okay, katika hii wiki ambayo imeanza sasa, kuna vitu mbalimbali ambavyo vimetokea. Kuna teknoloji mbalimbali ambazo zimehappen katika kampuni tofauti tofauti. Tukiangalia kuna Google, kuna Apple, kuna kampuni nyingi za Android pia ambazo zimehakikisha zinatengeneza product zao ili kuweza kuwapa watumiaji wake wa mwisho product nzuri. Cha kwanza kabisa ni kuhusiana na Infinix. Infinix wametoa simu yao mpya ambayo inaitwa Infinix Note Edge, ambayo hii simu sio kawaida kabisa. Specifications zake ni kubwa na gharama yake ni nafuu kabisa, ambayo nyembamba nyembamba na ina betri kubwa na inakidhi mahitaji ya mtu ambaye anatumia kila siku. Ina specifications zake ni 7.2 mm ambayo ni unene wake. Pia ina betri la 6500. Kitu kingine ambacho kipo ni ukiangalia screen yake ni Edge ambayo ni 6.78 inch display ambayo ni 3D AMOLED display na ina refresh rate ya, I think is around nafikiri ni around 120 Hz refresh rate kama sijakosea. Na specification nyingine, chip yake ya ndani kabisa ni MediaTek by Dimensity 7100 na charge speed yake ina charge katika speed ambayo ni kubwa kabisa. Pia kuna leaks nyingine ambazo nimeziona zikiongelea zikiwa zinaonyesha Infinix Note 60 Pro ambayo ina muonekano kama iPhone 17 lineup, ina 6000 mpaka 6500 mAh battery na inatumia Snapdragon 7S ambayo ni generation ya 4 kama sijakosea. Vitu vingine ambavyo ni specifications zake kubwa, na refresh rate kubwa kabisa ya 144 Hz refresh rate. Kioo chake ni quality hali ya juu. So still we are waiting for it, ambao nadhani wamepewa baadhi ya watu waweze kuziona. Kitu kingine ambacho kimetokea katika hii wiki ni kuhusiana na AirDrop. Now AirDrop inafanya kazi vizuri sana na hizi simu za Android kwa sasa hivi. Tumeona kuna post ambazo zilikuwa zimepostiwa zikionyesha Pixel 10 zikiwa zina AirDrop pamoja na iPhone. Now tunaona Pixel 9 sasa hivi unaweza uka AirDrop file hata kama ni 4K. So tunaona katika hizi Android zote zitapata hiyo nguvu katika level za Pixel. Tunategemea tuone katika Android watu wanaweza kutumiana picha, video kubwa bila kuweza kutumiana katika WhatsApp, kwa sababu WhatsApp ina compress, inapunguza quality ya image na mpaka umwambie mtu nitumie kama file, nitumie kama nini. Kwa hiyo ni vema kabisa Apple na Google kuweza kufanya hii collaboration ya pamoja ili tuweze kushare video pamoja na picha katika simu za Android pamoja na iPhone. Kitu kingine ni kuhusiana na tunaona katika leaks ambazo zinaonyeshwa kwa Mac Rumors kulingana na Apple walivyokuwa wamepost kwa watakuwa na event kwenye mwezi huu wa tatu tarehe 5. Tunaona ile logo inaonyesha rangi ambazo tunatarajia kuona vile vitu ambavyo vitatoka, especially kwenye iPhone 17e tuna expect hiyo itatoka. Kitu kingine ambacho tuna expect kitatokea ni kuhusiana na hizi devices zinazotumika nyumbani kama vile HomePod, pia Apple TV pamoja na nyingine zote components ambazo smart home devices ambazo Apple waga wanazizalisha. Kitu kingine ambacho tunakihisi ni kuhusiana na MacBook ambazo zinatumia Intel ambazo zitakuwa ni cheap price. Pia tunategemea kuona iPads ambazo zitakuwa zitaonyeshwa katika hiyo event. Hizo event zitakuwa zimeonyeshwa ambazo zitakuwa fanyika nyingine New York, nyingine zitafanyika huko England pamoja na kama China kama sikosei. Ni vitu ambavyo vimeonyeshwa na Apple wenyewe, wame invite baadhi ya content creator pamoja na watu ambao wana waandishi wa habari ili waweze kwenda kuziona zile product ambazo wataenda kuzireview. Nyingine ni kuhusiana na RCS messages. Kwa wale tu ambao watu wafahamu, RCS ni Rich Communication Service, na hii ni ile uwezo wa mtu aweze kutuma message kutoka kwa Android kwenda kwa iPhone. Kwa zamani kabisa na kwa current sasa hivi, wewe hapo huwezi, mtu ambaye anatumia Android hawezi kumtumia picha kwa iPhone kwa kutumia message ya kawaida. Ndivyo wakaweza kuanzisha teknolojia mpya ambayo inaitwa RCS ambayo ni Rich Communication Service. Ni protocol ambayo imetengenezwa mahususi kwa ajili ya kuweza kutumiana picha, video, kutengeneza magrupu, ambapo mwanzoni kabisa kulikuwa kuna blue bubble pamoja na green bubble. Blue bubble ni kwa wale watu wa Apple peke yao ambao walikuwa wanatumia iMessage kutumiana picha, kutumiana video, kutengeneza magrupu, vitu kama hivyo. Na kama ukiweza kumtumia mtu ambaye anatumia Android inakuwa vigumu sana, kwa sababu itakuwa inaenda katika Katika green bubble ambayo hauwezi ukamtumia picha, hauwezi ukafanya reaction katika zile nani zake zote. So Google pamoja na Apple, Google walibidi sasa waanze kufanya partnership ambayo watakuwa na uwezo mtu wa iPhone pamoja na wa Apple kuweza kutengeneza group, kutumiana picha, kutumiana video kwa kutumia internet. So hapo sasa hivi tunaona wanaendelea kuiboresha zaidi sasa RCS ili iweze kufanya kazi vizuri katika hii iOS 26.4. Na tunaona katika hii iOS 26.4 ni beta kabisa, ambao kuna developer beta pamoja na public beta. Nimefanikiwa kudownload the public beta, still nipo katika review kwa sababu nimedownload siku ya jana ambayo imetoka, lakini the big feature ambayo nimekubali katika macOS 26.4 ni kuweza kulimit charging battery. Kwa hiyo nina uwezo wa kulimit battery yangu isifike mpaka 100 ikiwa na charge katika umeme. Na kama hujasubscribe, hakikisha umesubscribe, like and share. Catch you in the next one. Bye.